Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nadhani utakuwa unaikumbuka hii ni nyumba ambayo nilikuja juzi, kama mtakuwa mna kumbukumbu vizuri. Angalia chini, ingia kwenye YouTube hapo kwenye channel yangu kabisa, alafu angalia video nadhani ya tatu kutoka hii, utakutana na hii nyumba ikiwa tumeanza tofali za kusimama. Umeona bwana eh? Lakini leo hapa ndo lipofikia na tunaweza kusema deal done, na hapa palipofikia tumebakiza zoezi la lenta. Sasa kwa faida ya watazamaji wangu, kwa faida ya wadau ambao wanatamani kufanya ujenzi, wanatamani kupata nyumba za gharama nafuu, kwa sababu hii ni nyumba ambayo kwanza ni small house, ni nyumba ndogo, lakini pia ni nyumba ambayo inatumia gharama ndogo sana kwenye kuijenga. Hapa nakuonyesha kwa nje, lakini nitaingia ndani ni kuonyesha mikato yake. Kwa hiyo usikatishe video katikati, lengo na dhumuni upate na wewe ramani nzuri. Ni nyumba ambayo unaweza hata kuikopi na wewe ukaijenga kwenye kiwanja chako, kwa sababu ni very affordable kwenye kuijenga. Umeona bwana eh? Na ujenzi wetu sisi sio ujenzi wa kusuasua, ni ujenzi ambao ukitukabidhi site yako tunakimbizana nayo kweli kweli. Umeona bwana eh? Muonekano wa nje ndo kama hivi ambavyo unavyouona. Huu ndo muonekano wote wa nje. Ni nyumba fulani ambayo ni ndogo, lakini ina humo ndani kuna mabalaa. Kwa hiyo kwa wadau ambao mna vipato vya chini kama va Mr House hapa. Haya, sasa tunaingia ndani kwenye hii nyumba. Hii ni sehemu ya baraza kama ambavyo unavyoiona. Hii ni sehemu ya baraza. Alafu nikiingia hapa kuna ngazi za temporary tumeweka. Huu ni mlango. Huu ni mlango ambao unaingia moja kwa moja sitting room. Jamani, kwenye fahari ya nyumba hakuna kitu kizuri kwenye swala zima la nyumba kama kuwa na sitting room kubwa. Unapokuwa na sitting room kubwa kama hivi, inakupa access ya wewe kuenjoy nyumba yako, inakupa access ya wewe kurudi nyumbani kwako kwa wakati. Unajua unakuta sometimes watu wanachelewa kurudi nyumbani, sio kwa sababu ya nini wala nini, kwa sababu ya makazi yao sio rafiki. Lakini ukiwa na sitting room kubwa kama hivi, unakuwa na wasaa mzuri sana hata kutulia nyumbani. Lakini hii ni sitting room, hii ni sehemu ya dining ambayo kuna open door na pale pia kuna open door kwa ajili ya kwenda koridoni kwa ajili ya kwenda vyumbani. Lakini hapa hii ni dining ambayo mbele ya dining pale kuna jiko lile pale, nadhani unaliona. Kwa ni dining, jiko, mlango wa uani ambao ni ule kule. Kwa hiyo ukipita pamoja kwa moja, hii ni sehemu ya dining. Halafu hapa ni jikoni. Hii ni sehemu ya jiko. Halafu huku ni mlango wa uani. Kwa hiyo ni baraza ya uani. Mama zetu watakuwa wanatulia hapa, wanapiga soga hapa. Unaona bwana? Hapa pia kuna open door, lakini sitaki kuingilia hapa kwa sababu unaweza ukaingilia hapa ukawa haujanielewa vizuri. Nataka nirudi moja kwa moja sitting room ili niweze kukupitisha kwenye hizi korido. Sasa hapa ndo unaenda vyumbani. Korido yetu ni hii hapa. Lakini hapa kona ndo kuna chumba cha mshua. Kabla ya kwenda huku, hapa kona mwenyewe yuko karibu sana na sitting room. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa ni chumba chake mwenye cha mshua ambayo ana dirisha mbili na ana master yake hii hapa. Hii nyumba ni ndogo, kwa hiyo hata master hakuna changing room, hakuna nini. Ni nyumba ambazo narudia tena, ni nyumba za watu ambao tunaojitafuta bado hatujajipata. Unajua kwenye kujenga sio kila siku nitajenga bwana, hii ndio changing room, hii sijui nini. Hapana. Hii sijui studying room, hii ofisi. Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, lakini tupate vitu ambavyo ni very standard. Hiki choo ukitizama sio vile vyoo ambavyo yani kwa mtu kitambana wala nini, ni choo kikubwa tu, kitizama ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha. Umeona bwana, yani hapa kina kama futi 6, futi 7, futi 6. Umeona bwana? Kwa ni choo ambacho ni very standard. Chumba na chenyewe unakiona likadhalika ni chumba ambacho ni standard nzuri sana. Na ukitoka huku koridoni moja kwa moja una kiface kile choo pale. Ile ni toilet public ambayo kabla ya kule hapa kuna room. Kwanza angalia hii korido yenyewe ilivyokuwa pana. Hii ramani bwana, nimependa hii korido yake bwana. Ramani hizi nachora mwenyewe, lakini kuna sometimes nikikaa kwenye kompyuta nachora ramani mpaka nasema sasa da, bwana, nashukuru Mungu kwa kunipa hii talanta ya kufanya haya maajabu. Nikasema ngoja ujue tushazoea Korido zinakuwa zina upana labda wa mita 1. Nikasema hebu ngoja leo nitengeneze small house ambayo itakayokuwa na korido moja kubwa, kwa sababu nyumba ndogo ukiifinya korido itazidi kuonekana ndogo. Kwa hiyo nimeifanya korido imekuwa kubwa ili nipate kuona kupata mikato ya kuta za ndani kama vile ilete show. Ni design na kila siku waga nasemaga ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kukupa kalama ya kuweza kujua kuwa na jicho la ujenzi kwamba nikiweka kitu fulani sehemu fulani kita happen kitu fulani. Hii ni single room. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Kwa hii ni single room, ile pale ni master, alafu hapa nako kuna single room. Hii nayo ni single room. Unaona bwana, eh? Vyumba ni standard. Hii ni public toilet. Ukirudi hapa unarudi jikoni. Dada zangu wa Uarabuni, kaka zangu ambao mnapambana manchi mbalimbali, hii nyumba jamani haina gharama. Huwezi kuamini, kutoka kwenye tofali ya kusimama hapa tulipoanza tofali ya kusimama mpaka mwisho wa tofali ya kusimama tumetumia mifuko 30 ya simenti. Kuanzia hapa mpaka pale tumetumia mifuko 30 ya simenti. Umeona bwana, eh? Kuanzia chini mpaka juu tofali ambazo zimetumika kutokana na kiwanja hiki tumetumia takribani tofali 3,000 kama na 500. Kwa hiyo unaona 3,500, 3,000. Kwa hiyo ukipata kiwanja, na hii ni kwa sababu tu mimi natengeneza nyumba inakuwa ina msingi mrefu. Umeona? Umeona msingi wangu? Kutokana na cycle ya eneo. Hapa tuko bondeni. Hapa kuna kama bonde fulani. Kwa hiyo mazingira kama haya nadhani unaona msingi huo. Umeona? Umeona msingi wa nyumba yangu? Sasa jua kutofautisha baina ya Mr. House na mafundi wengine. Na ndio maana ninapokuwa nakwambia utalipia hela survey, utafanya hivi, utafanya hivi, lengo na dhumuni upate kitu kizuri, upate kitu ambacho ni very quality. Sio, mnanielewa wadau wangu? Usikwepe gharama kwenye ujenzi. Nyumba sio nguo, ukiishona ukikosea kuishona utaishona tena. Nyumba ukijenga umejenga. Vihela vyenyewe tunavipata hivi angekewa, ukivipata huwezi kuvipata tena. Kwa hiyo usiichezee lako, usiitupe lako. Fanya ujenzi na mtu makini, fanya ujenzi na mtu sahihi ambaye unajua huyu atanifanyia nyumba itakuwa ni kumbukumbu ya maisha yangu. Naitwa Mr. House Decoration, ila amani ipo. Ukihitaji ni cheki, aidha una fundi wako ama unataka mimi nikujengee na kuuzia ramani na nakujengea. Kama una fundi wako na kuuzia, fundi wako anakujengea. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.